Nikukaribishe sasa kwenye uwanja wa Sokoine hapa jijini Mbeya ambapo Kagera Sugar bado wako kwenye jiji hili la Mbeya wakiwa wanatafuta alama nyingine moja ama tatu kama wanaweza kuzipata kwenye uwanja huu dhidi ya Mbeya City wakati huu na kama wanavyojua Mbeya City ukitazama kikosi chao hakibadiliki sana.
Hakibadiliki sana, na leo kwenye kikosi naona Owen Chaima kama kawaida langoni, upande wa kulia Kenny Kunambi, wakati upande wa kushoto amesimama Mpoki Mwakinyuke, katikati amesimama Ibrahim Ndunguli pamoja na Eric Arunzi. Lakini
Na kuonekana mabadiliko si makubwa sana kama kawaida, na ukiangalia Kagera na wenyewe si watu wengi sana wamebadilika, ni wale wale walioanza leo, isipokuwa tu inaonekana Ramadhani Kapera leo ameanza na aliingia kwenye mechi iliyopita.
kwenye mechi ambayo waliweza kutoka nyuma na kuchomoa magoli mawili dhidi ya Tanzania Prison.
Kikosi cha Kagera Sugar kivalishana kitambaa cheusi kile kwa ajili ya kuonyesha tu huzuni na masikitiko yao kutokana na ile ajali. Kumbuka bado tuko katika zile siku nne za maombolezo. Juma Saidi Nyoso, captain wa timu ya Kagera Sugar, akipita kuwasalimia wengine kiutaratibu. Soka mgeni ndo anamsalimia mwenyeji alomkuta, lakini ndo kawaida, ukibisha hodi usubiri kusalimiwa, unaanza wewe uliyekuja ili uweze kuwasalimia uliowakuta. Eric Kiaruzi Mopa, moja kati ya mabeki ambao kuondoka kwake ndo kumepelekea Juma Nyoso kwenda Kagera, maana yeye ndo alikuwa Kagera akimaliza pale, lakini pia wamepishana na Nyoso. Nyoso akati anaenda, wengine walikuwa. Waamuzi wa mchezo wa leo ni Alex Mahagi kutoka Dar es Salaam. Usimchanganye na fourth official ni Benedict Magai. Mwamuzi ni Alex Mahagi anatokea Dar es Salaam, wakati Lulu Mushi line 1 pia Dar es Salaam na line 2 ni Kasimu Mpanga, wote wanatoka Dar es Salaam. Kabisa ndo mkishakutajia anatoka Rukwa, anaitwa Anthony Kayombo. Na mkabumu ndo limeanza kwenye uwanja wa Sokoine hapa jijini Mbeya. Nikukaribishe sana uweze kufuatilia Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi ni Pasco Kabombe, niko hapa na Razak Salum kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba tunakujuza kile ambacho nawe unakishuhudia kwenye runinga yako. Mbeya City wanacheza na Kagera Sugar, uwanja Sokoine jijini Mbeya. Daudi Ambokile ajazwa ndani ndefu huku, gonga tiktak ile inakataa. Namna gani Victor Angaya? Kila taifa tayari filimbi imeshasikika.
Angaya nadhani alijaribu kutulia, angejaribu kutulia pale kwa sababu nafasi kama zile huwa zinatokea mara chache, na kwa striker wa kiwango chake hakutakiwa kumisi nafasi kama ile. Kwa kikubwa anatakiwa kuwa na utulivu ili kuhakikisha Mbeya City wanapata goli la kuongoza.
Mapunda anajaza ndani kule, narejeshwa ndani, bado unazagazaga mpira ule. Eliudi bado Mpoki, kaa uzuri vijana wa Kagera. Omari Mponda, Ali Ramadhani, Omari Mponda tena, piga ndefu kule, hakuna mwenzake.
Kwenye kutumia nafasi imekuwa mtihani kidogo.
Jaribu mwenyewe Eliudi Ambokile, lakini kimekuwa kishuti mtoto tu ile kwa Saidi Kipao. Samata Ajaliwa meingizwa ndani kumtafuta Victor Angaya. Angaya cheza uzuri golikipa Kipao. Moja kati ya shambulizi maridadi sana wanafanya hapa Mbeya City. Umetanguliziwa nzuri naye akajitengea, lakini kaa uzuri sana kijana Saidi Kipao anatoa nje ile.
Moja kati ya matatizo ama kitu ambacho Angaya huwa anamshangaa, nafasi anazopata huwa ni nyingi sana, na striker sio tu kufunga.
David Luhende, Omari Mponda. Mponda jaza ndefu ndani huku nyepesi tu ile kwa Owen Chaima. Bado mipango haionekani kuwa mizuri kwenye kumalizia. Eric Kiaruzi amesukumwa Idi Selemani katika maeneo ambayo ni mazuri kwa wapigaji wazuri. Wako wawili pale, anapiga nani? Peter au Mpoki? Mapunda, goal kick.
Nadhani vipimo vyake vimezidi hesabu kidogo.
Kimo kimepaa juu sana pale, kama ni kwenye hesabu zile darasani kutafuta x kakosa hapa.
Wake umekuwa sio mkubwa sana.
Napigwa kona, anapita Mapunda, anacheza ndani kule, gonga kichwa kile kile, gol! Eliudi Ambokile, Eliudi Ambokile, pigwa kona ile moja kwa moja inatoa kwenye kichwa chake, anaweka nyavuni.
Anaandika goli lake
Na anawanyanyua Mbeya City na pembeni kule akwenda kucheza cheza. Naam,
ya kona iliyochongwa na Peter Mapunda, inaunganishwa moja kwa moja na Eliud Ambokile na kuandikia Mbeya City goli la kwanza. Na umekuwa kama mchawi hivi kwa sababu wakati Angaya anatoka ulikuwa unasema mtu anaweza akatoka na goli likapatikana, na ndio kitu ambacho kimetokea. Mabeki wa Kagera Sugar ameshindwa kufanya marking na kumwacha Eliud Ambokile akiwa akipiga ile kichwa huru ama free header na kuandikia Mbeya City goli la uongozi na goli lake la nne kwenye ligi msimu huu.
tusubiri tuone. Ponda ababatiza, ndosha Peter Mapunda. Sasa umedunda, shughuli itakuwa tamu. Kaa uzuri sana, cheza kwa maridadi mno kijana Mwaita Gereza. Ndosha Juma Saidi Nyoso amenyang'anywa. Mwalianzi mepenyezwa ile sasa kwa Ramadhani Kapera. Rama tafanya nini? Kapera anaijaza chini chini, nafasi ile kwa Kagera, namna gani? La haula, anakwenda nje mpira ule wa Ali Ramadhani. Moja ya pasi nzuri sana ile amepenyezewa Ali Ramadhani, lakini akajikuta anapiga mpira unakwenda nje, mpira ambao ulikuwa ni uguse tu, uweke tu hata mguu na mpira ule uweze kwenda kwenye nyavu, lakini katika hali ya kustajabu mpira umekwenda nje.
Ya makosa yalianzia kwenye eneo la midfield ya Mbeya City ambapo Majaliwa alikuwa na mpira lakini alishindwa kuutoa kwa wakati, kitu ambacho kisababisha ule mpira kupotezwa. Nadhani ni umakini tu wa masweka wa Kagera Sugar.
Mani Mangoma anajaza ndani kule, anarejeshewa tena Mangoma naijaza chini chini, kona nyingine, apata kona za mfululizo Kagera.
Mwisho! Chuma!
Selemani Mangoma
Mpira wa pili.
jaza ndani kule,
Fika! Toka!
mpira huo Nyoso. Ali Ramadhani, Ali anauleta ndani huku Kapera, namna gani amechelewa beki yule Hamadi Waziri ambaye amepanda mbele. Hamadi Mangoma anaijaza ndani kule, bado unazagazaga. Mwalianzi Mangoma anatafutwa mtu hapa, inajazwa ndefu kule, ametuliza Mponda, namna gani, bado Omari Mponda. Mwalianzi inaondoshwa bado. Sasa kusema Kagera hapa hakuwa na bahati dakika za mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza. Luhende na Gangamara mchezo wa faul. Luhende, Mangoma Selemani anaitupia ndani kule Mangoma, Kapera anairejesha. Ibrahim Ndunguli anakaa uzuri, anautoa nje ule. Peter Samson Mwalianzi. Na mpira ni mapumziko. Filimbi ya mwamuzi kutoka Dar es Salaam Alex Mahagi ikiashiria kwamba dakika 45 zimemalizika za kipindi cha kwanza, ambapo Kagera Sugar anakwenda kupumzika na goli moja. Mtanange wa mapema leo hii katika jiji la Mbeya, uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, ambapo tukiingia sasa wakati huu Mbeya City wakiwa na goli lao moja, na kwa msimamo ulivyo mpaka dakika hii wana alama 9 mpaka sasa hivi. Sasa kama wataendelea kuzilinda zibaki hizo hizo, zitapungua zibaki 7 au zitapungua kabisa wabaki na 6 walizoingia nazo mapema kabla ya kuanza kwa mchezo huu, tutajua mara baada ya dakika 90. Na filimbi ya mwamuzi Alex Mahagi kutoka Dar es Salaam ikiashiria sasa tunakwenda kuzimalizia zile 45. Tuone walimu waliwashauri nini wachezaji wao au wazee wa comeback za kusema hivyo. Kagera Sugar watakuwa tayari wameshajipanga sawa sawa kwa ajili ya kurejesha kama walivyofanya kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Tusubiri tuone namna ambavyo imeonekana walivyopishana wenyewe katika kupiga mpira ule, itakuwa moja uache au auruke hivi. Jaza ndani kule, geuka nayo Selemani Mangoma anaweka ndani ya nyavu. Ilipigwa pasi ya moja kwa moja kwa kutana na Selemani Mangoma, katuliza moja tu na kugeuka, akautupia ndani ya nyavu moja kwa moja na kuisawazishia Kagera Sugar. Kati wanaingia, nilikwambia ni wazee wa comeback hawa, wazee wa kurudi mchezoni mara baada ya kufungwa. Sasa uwanja ni sawa kwa sawa, ilipigwa moja kwa moja ile na Juma Saidi Nyoso, ikamkuta Selemani Mangoma, kaituliza, kageuka nayo.
Uzuri wa Mangoma ku anticipate ule mpira ulikuwa unapigwa wapi, kwa sababu kulikuwa na walinzi wengi kwenye eneo la Mbeya City, lakini bado jitihada zake binafsi ziliweza kumsababishia yeye afunge lile goli, kwa sababu alipokea mpira vizuri, alikaa kwenye eneo na akafunga goli ambalo linarudisha mchezoni, kwa maana kwamba mpaka saizi ubao ama scoreboard inasomeka 1-1.
Ibrahim Ndunguli, kipa kachelewa ile, kwa kumwachia kipa wake. Mangoma Selemani jaribu tena shuti la mbali, Mangoma kaa uzuri, golikipa Owen Chaima anajitangulizia mwenyewe. Leo na isiwe tabu akauondosha ule Ibrahim Ndunguli. Kene Kunambi jaza mpira mrefu, faul dhahiri, menyanyua daruga lake ile Chunga Saidi. Chomoka maridadi, Peter Mapunda, bado Peter Mapunda anajaribu kwa mbali. Moja kati ya majaribio mazuri sana wanafanya hapa Mbeya City. Kwa kasi yake anachomoka katikati ya msitu wa watu, anakutana na wengine tena, lakini shuti lake lile kwa hivyo lipanguliwa na goalkeeper na kona ndo hiyo alopiga namba ambayo inakwenda nje. Anza haraka haraka, Majaliwa Shabani karejeshwa tena, bado rejeshwa tena Mapunda, mchezo wa kaa uzuri, anaondosha Hamadi Waziri wenzake uwanjani wanamuita Kuku. Ibrahim Ndunguli anatoa nje. Peter Mapunda Kayomba karejeshwa tena, achezewa foul. Yose inabidi acheke kwa sababu Mapunda kajiingiza kwa nguvu zote. Ile kaitafuta ile.
Haya, wachezaji wajanja mara nyingi wanajua kuzitafuta hizi faulo kwa sababu
Ilikuwa nipige nikupige tu ile kutafuta chochote kitu kama kitapatikana. Ndosha moja kwa moja Owen Chaima, na kama Majaliwa ndo anapiga. Mwakatundu kapiga ile faulu tofauti na watu walivyokuwa wakisubiria kwa hamu. Saidi Kipao kipiga naam. Dakika 90 zimemalizika, uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, na goli ikiwa ni 1-1, sare ya pili wakipata Kagera Sugar. Mimi ni Pasco Kabombe, mwenzangu hapa likuwa ni Razak Salum. Dakika 90 zikimalizika, Mbeya City goli 1, Kagera Sugar goli 1.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.